Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania. Alizaliwa Januari 27 mwaka 1960. Ni rais wa sita wa Tanzania na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Aliingia ofisini kama rais wa nchi Machi 17 mwaka 2021. Elimu yake, yeye ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe ambako alisoma Advanced Diploma, kisha akasoma Postgraduate Diploma kutoka Chuo Kikuu cha Manchester kilichopo nchini Uingereza na baadaye kuhitimu katika Chuo Huria cha Tanzania. Kabla ya kuwa rais kutokana na kifo cha hayati John Magufuli kilichotokea tarehe 17 Machi 2021, Suluhu alikuwa makamu wa rais kutokana na kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu mwaka 2015. Tarehe 5 Novemba 2015 aliapishwa kama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akarudia baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba mwaka 2020. Sasa amekuwa rais wa kwanza mwanamke na rais wa kwanza kutoka Zanzibar. Maisha yake ya awali. Suluhu alizaliwa Zanzibar. Alisoma shule za msingi za Chwaka Unguja, Ziwani Pemba na Mahonda Unguja katika miaka ya 1966 hadi 1972. Aliendelea na masomo ya sekondari shule za Ng'ambo Unguja mwaka 1973 mpaka 75 na Lumumba Unguja mwaka 1976. Baada ya kumaliza masomo yake ya sekondari mnamo 1977, aliajiriwa na Wizara ya Mipango na Maendeleo kama karani. Alifuata kozi fupi kadhaa. Mnamo mwaka 1986 alihitimu kutoka Taasisi ya Usimamizi wa Maendeleo, Chuo Kikuu cha Mzumbe cha leo, na diploma ya daraja la juu katika utawala wa umma. Baada ya kuhitimu, aliajiriwa kwenye mradi uliofadhiliwa na shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP kati ya miaka 1992 na 1994. Alisoma kwenye Chuo Kikuu cha Manchester, Uingereza na kuhitimu stashahada ya uzamili katika uchumi. Mnamo mwaka 2015 alipata masters yake katika maendeleo ya uchumi wa jamii kupitia mpango wa pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Kusini mwa New Hampshire nchini Marekani. Kazi zake kisiasa. Mnamo mwaka 2000 aliamua kujiunga na siasa. Aliteuliwa na CCM kama mbunge wa viti maalum katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Akateuliwa na Rais Amani Karume kuwa waziri wa utalii na biashara. Alikuwa mwanamke pekee kwenye ngazi ya mawaziri, akaona alidharauliwa na wenzake wa kiume kwa sababu ya jinsia yake. Alichaguliwa tena mnamo mwaka 2005 kwenye viti maalum na aliteuliwa tena kama waziri katika Wizara ya Kazi, Jinsia na Watoto. Mwaka 2010 aligombea kwenye uchaguzi wa Bunge la Kitaifa akisimama katika jimbo la Makunduchi na kushinda kwa zaidi ya 80%. Rais wa wakati huo Dr. Jakaya Kikwete alimteua kuwa waziri wa nchi wa mambo ya Muungano. Mnamo mwaka 2014 alichaguliwa kama makamu mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba iliyokuwa na jukumu la kuandaa katiba mpya ya nchi. Mnamo tarehe 30 Aprili mwaka 2021 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM akiwa mwenyekiti wa kwanza mwanamke. Rais Samia akiwa kama makamu wa rais. Julai 2015, mteule wa urais wa CCM John Magufuli alimchagua kuwa mgombea mwenza wa uchaguzi wa 2015 na kumfanya kuwa mgombea mwenza wa kwanza mwanamke katika historia ya chama hicho. Baadaye alikuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke katika historia ya nchi kutokana na ushindi wa hayati Magufuli katika uchaguzi. Maisha yake binafsi. Mnamo mwaka 1978 aliolewa na Hafidh Amir aliye kwa sasa afisa kilimo mstaafu. Wana watoto wanne, binti mmoja na wavulana watatu. Binti yake Wanu Hafidh Amir aliyezaliwa tarehe 9 Februari 1982, mtoto wa pili, ni mbunge wa viti maalumu katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Rais Samia ana tuzo kadhaa za heshima ikiwemo tuzo ya wajenzi wa barabara ya Afrika Babacar Ndiaye Trophy ya mwaka 2022 Na tuzo za kitaaluma za heshima kama tuzo ya heshima ya nchi ya mwaka 2022 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwanzoni mwa 2022 alitoa sinema ya The Royal Tour na mwandishi wa habari na mtengenezaji wa filamu Peter Greenberg kwa kusudi la kukuza utalii na kupata wawekezaji tofauti kuwekeza katika nchi ya Tanzania. Iliangaziwa huko Los Angeles Theater Paramount ikifuatiwa na Tanzania. Na mwaka 2023 anatarajiwa kuzindua filamu nyingine inayoitwa The Hidden Tanzania, yaani Tanzania iliyojificha. Huyo ndiye Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kifupi. Hii ni The Checkpoint 101. Asante kwa kutazama na usisahau kusubscribe channel yetu.